Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2024. Tafakari yetu inatoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya 14 hadi ya 21. Ni wanafunzi wanaanza kujiuliza na wanashangaa kwamba wamesahau mkate. Wamesahau mkate. Yesu anapopata habari hizo za wanafunzi dhidi ya wao kusahau mkate, anawashangaa kwamba wana hofu, wamepoteza mkate na hawafurahii kwamba wako na Yesu. Mkate, yani maana yake kitu cha maisha, kitu cha kula, wana hofu kwamba wamekisahau, wanashindwa kumshukuru Mungu kwamba wanaye Yesu katika maisha yao. Sasa anawakumbusha kwa kuwashangaa kwamba mna wasiwasi na mkate, mmesahau kwamba mimi huyu huyu ndiye niliyebadilisha ile mikate mitano wakala watu 5,000 na wakachukua masazo vikapu 12. Ndio mimi huyu huyu ambaye nilitumia ile mikate 7 wakala watu 4,000 na baadaye wakachukua makanda 7 kama masazo. Sasa kuna nyakati pia, ndugu zangu, tusiache kukumbushana kwamba tunakuwa na wasiwasi sana na maisha yetu. Nini tutakula? Nini tutavaa? Nini tutaendesha? Nini tutaishi ndani yake, kwa maana ya nyumba. Tunakuwa na wasiwasi, tunasahau ule uzima wa kimungu ndani yetu. Tunasahau kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Hatumshukuru kwamba sasa Mwenyezi Mungu ni naye katika maisha yetu, katika maisha yangu, katika maisha ya watoto wangu na familia. Tunasahau. Tunasikitika na kuhangaika na mambo ya kupita. Tunaacha kuhangaika na mambo yale ya kudumu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndicho kinachoipelekesha na kuihangaisha dunia. Tumesikia hizi namba kwamba masazo mara ya kwanza yalibaki 12 kwa maana ya kabila 12 za Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu kwa maana ya kabila 12 za Israeli, kwamba waliweza kupata yale masalia, kwa maana neno lake lilienda kwa mataifa yote 12. Neno lake ambalo ni chakula cha uzima ambacho kinatufaa sana katika maisha yetu ya sasa hata na ya milele, ambayo ndio cha kutufanya tusafiri salama katika jangwa la maisha. Walipata mataifa yote 12. Tunashindwa pia kutafakari kwamba amesema namba 7 ambaye ni mataifa 7 yaliyoingia pamoja na taifa la Israeli, yaliyokuwa sambamba na taifa la Israeli katika nchi ya Kanaani, kwamba Waisraeli na Wayahudi kwa pamoja, tunasema kwamba Waisraeli na watu wa mataifa kwa pamoja, dunia nzima iko chini ya usimamizi wa Mwenyezi Mungu. Mungu habagui. Mungu haachi kutulinda. Aliwalinda Waisraeli, amewalinda mataifa, anatulinda sisi sote. Hakuna kitu ambacho tutapungukiwa, iwe ni mkate, iwe ni nguo, iwe ni kitu chochote, kama tukiambatana na yeye. Yeye ndio wa kuwaza kwa nini tumemsahau Mwenyezi Mungu katika safari ya leo. Tusisahau eti kwamba kwa nini nimesahau kula mkate au kuchukua mkate kwenye safari yangu. Nimesahau fedha kwenye safari yangu. Nimesahau nguo. Nimesahau pochi, nimesahau simu kwenye safari yangu. Ndicho tunachokiwaza. Ukisahau simu kwenye safari utakimbia sana. Lakini tunashindwa kusema kwa nini tumemsahau Mungu atembee pamoja na sisi. Ndugu zangu, hatujasali. Ndugu zangu, hatujaanzisha sala ya kumshukuru Mungu baada ya kufika salama katika safari yetu. Hatujamshukuru Mungu kwa kutulinda salama siku ya leo. Tuna wasiwasi na kile ambacho ni cha kupita. Yale ambayo Mwenyezi Mungu anayotupatia ndio tuna wasiwasi, hatumkumbuki anayeyatoa. Mungu akubariki siku ya leo. Umkumbuke anayetupatia vitu. Usiweke akili yako katika vitu ambavyo anavitoa yeye. Mkumbuke anayevitoa vitu, sio vitu tulivyopatiwa. Mwenyezi Mungu akubariki. Unapokazana kutafuta vitu, usimwache anayevitoa hivyo vitu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nawashukuru na watakia siku njema.